Kwanza niseme nimefurahi, tena nimefurahi sana kuitikia wito wangu kwa wakati, na kikubwa nilichoitia hapa ni kitu kimoja tu. Nataka nijue kama kuna mtu nimemkwaza sehemu yoyote, basi nahitaji aniambie.
Kwa upande wa kwangu mimi, kiukweli hakuna sehemu yoyote ambayo ulipoweza kunikwaza. Sijajua, labda mwenzangu.
Mimi mkuu wangu, kwanza nicheke kwa tabasamu nikiamini mkuu wangu umenipa mengi mazuri, lakini pia nikiutukuza mzimu wangu wa Chetu Kambumba.
Kambumba, Kambumba, Kambumba.
Chetu Chetu, umenipa nguvu nami kuonekana mtu kwenye watu. Niseme kitu kimoja mkuu wangu, kwa mimi hakuna lolote ulionikwaza.
Safi tena safi sana, na nimewaelewa, ila mimi mmetokea kuniuzi, mmeniuzi kitu kimoja tu. Kila kazi ninayowapa mnafanya sawa, lakini hii mmenikwaza. Kwa nini mnafanya mambo kilele mama eh? Mnaonekana kabisa mmeishiwa nguvu, mnafanya kazi za kitoto kweli. Kwa nini mmekuwa wazembe kuleta kafara?
Mkuu wangu, kwanza tusamee kwa hayo machache yaliyojitokeza kwa hapa kati juu ya kutokuleta kafara kwa wakati, lakini mimi nikuahidi kitu kimoja, tupe siku 3 tutaleta kafara ya aina yoyote ambayo utakayohitaji mkuu wetu.
Safi sana,
Mimi labda cha kuongezea zaidi, tunaomba radhi, tena tunaomba sana radhi kwa haya yote ambayo yaliweza kutokea hapa kati mpaka tumeshindwa kutoa sadaka kwa wakati. Lakini vile vile kitu ambacho tunachokihitaji zaidi kutoka kwako mheshimiwa, utupatie nguvu au unipatie nguvu ili niweze kuwa na bidii zaidi ya kufanya kazi ya kutoa kafara kwa wakati uliostahili. Chetu Chetu.
Kambumba, Kambumba. Mimi niseme kitu kimoja mkuu wangu, ninahitaji uniongezee nguvu zaidi maradufu, niweze kuwa na nguvu ya kuitawala hata dunia. Kwa hiyo hilo ndio ombi langu kubwa, na tuweze kuleta kafara kwa wakati yoyote ambaye itakayehitajika.
safi sana. Na nataka niwaambie kitu kimoja tu, nguvu mnaweza mkapata, lakini mnatakiwa mjue pindi mtakapopata nguvu, basi ni lazima mlete kafara za kutosha, na sio kama sasa hivi. Tumeelewana?
Sawa mkuu wetu.
Chetue Kambumba, chetue wewe, chetu wewe, awe chetu wewe.
Kambumba, Kambumba, Kambumba.
Lazima tutukuze mzimu wetu, kwa sababu ndio unatufanya tunakuwa hivi. Sasa basi, kwa sababu mmeniambia ndani ya siku 3, haina shida. Ninachoomba mkafanye vile mlivyoahidi, ili mradi mizimu isije kakasirika.
Sawa, ila mkuu wangu mimi nilikuwa na maombi, nilikuwa napenda ningepata nguvu maradufu, lengo niweze kuleta kafara ya aina yoyote ambayo itahitajika katika mzimu wetu wa Chetu Kambumba. Kwa hiyo nilikuwa naomba nguvu na uwezo zaidi wa kufanya chochote kwa mtu yoyote, nami naahidi hata ukisema niilete dunia wanadamu wote wauawe, kikubwa mimi nipate yale ninayoyahitaji, nitakuwa tayari kutekeleza hayo.
Mimi nitakupatieni hizo nguvu, lakini nahitaji nguvu zenu mzitumie kihalali kama tulivyokubaliana, na ndani ya siku 3 lazima zipatikane kafara za kutosheleza. Chetu chetu
Kambumba, Kambumba,
chetue Kambumba, chetue wewe, chetu wewe, awe chetu wewe.
Kambumba, Kambumba, Kambumba,
Ni lazima tuendelee kumtukuza tunayemtumainia, tunayemwabudu Chetu Kambumba, kwa sababu yeye ndo anatufanya sisi tuwe hivi na sio mwingine. Sasa basi, mna nguvu za kutosha, inapaswa muende mkafanye vile mnavyotaka katika dunia. Chetu chetu, safi sana.
Kambumba, Kambumba.
Chetu we kambumba, chetu wewe awe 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 chetu wewe.
Kambumba, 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 Kambumba.
Baby, baby. Oh. Jamani. Sasa unatema tena mwanangu? Hmm? Hivi nyimbo? Hmm? Johnny, Johnny, yes papa. Eat sugar, no papa. Jamani. Wewe uende shule eh? Sawa eh? Sawa dada. Ukasome A, E, I, O, U. Kikinini tena? Utakuwa mkorofi wewe. Hmm? Mbona kwa kasi? Eh, haya tena. Jamani. Ngoja dada akija anakuletea juisi eh? Utakunywa? Eh, uniangalia kama umekubali. Mtoto. Eh, eh, mtoto.
Afadhali jana kuliko leo, wangu ya wakimeo, yani kila siku ya wano sio sio sio, yani.